Billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Watukufu wa Islam na wafuatiliaji wa IBN TV Africa popote pale mlipo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kwa mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa mada yetu sehemu ya pili inayozungumzia vita vya Badr, vita vya kwanza katika Uislamu, vita ambavyo vimepiganwa katika mwaka wa pili Hijiria tarehe 17 katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumezungumzia katika sehemu ya kwanza tukitoa sura kwa ufupi kuhusiana na eneo hili la Badr, sehemu ambayo ndipo vilipopiganwa vita hivi baina ya Waislamu wakiongozwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na upande wa Makuraish mushirikina wa Makka wakiongozwa na Amr bin Hisham al-Mughira al-Makhzumi al-Qarashi ambaye kwa jina maarufu anaitwa Abu Jahal. Ilipiganwa katika ardhi hiyo ya Badr ambayo tunasema inapatikana kusini magharibi mwa mji mtukufu wa Madina na upande wa kaskazini mwa mji mtukufu wa Makka. Kwa hiyo sehemu ya kwanza tulifanikiwa kuzungumzia funzo mojawapo tunalolipata katika vita hivi vya Badr. Tukasema ya kwamba funzo tunalolipata katika vita hivi vya Badr ni kwamba ad-dinu baqin, dini ni yenye kubaki ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama, hata kama Waislamu watakuwa ni dhaifu wakashindwa kuitetea dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maadui wakawa ni wengi, hata iwe ni dunia nzima dhidi ya Uislamu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataendelea kuihami dini hii tukufu ya Kiislamu, kwa sababu kalimatullah hiya al-ulya, neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo ambalo siku zote litakuwa juu, hakuna awezaye kulitokomeza na kulizima. Wa kalimatul ladhina kafaru hiya sufla, na lile neno la ambalo wamemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo neno ambalo daima litakuwa ni chini, ni neno ambalo daima halitoweza kuwa juu ya Uislamu. Ndugu Waislamu, kwa sasa kama tunavyotambua, tuna mifano mbalimbali ya kwamba watu wengi wamejaribu kupambana na kalimatullah. Maana katika vita vya Badri ilikuwa ni miongoni mwa mapambano dhidi ya kalimatullah, dhidi ya tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhidi ya la ilaha illa Allah. Sasa katika zama mbalimbali mapambano bado yanaendelea, maadui dhidi ya Uislamu bado wapo, maadui dhidi ya neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado wapo, maadui wa la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah bado wapo. Katika zama kama hizi tulizokuwepo ndani yake, na katika kipindi hiki ambacho tupo katika epidemic coronavirus, katika ule ugonjwa wa kumba kumba wa corona, tunashuhudia ya kwamba katika nchi za Ulaya, kwa mfano nchi ya German, nchi ambazo zilikuwa zimezuia adhana isitolewe katika spika za misikiti katika nchi hizo, kwamba Waislamu wakitaka kutoa adhana watoe ndani, adhana yao isisikike katika spika, ili neno la ilaha illa Allah wasiweze kulisikia. Lengo lao ni kuizima ile nuru ya Uislamu. Lengo lao ni kuizima ile nuru ya Uislamu inayopatikana katika wito wa Waislamu, katika wito wa ibada wa Waislamu, katika adhana ya Waislamu, kwa sababu ndani yake kuna ashhadu an la ilaha illa Allah. Tunashuhudia ya kwamba hapana mola isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hapana Mungu isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja aliyeiumba mbingu na ardhi.
Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, na ninashuhudia ya kwamba hapana mjumbe wa Mwenyezi Mungu, au ninashuhudia ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo walizuia adhana siku zote isitolewe katika maspika ya misikiti, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kamdudu haka kadogo kanakoitwa corona. Hivi sasa nchi hizi, viongozi wa nchi hizi wanawaomba Waislamu kwamba toeni adhana, feel free. Wanaambia feel free kwamba kuweni free katika kuitoa adhana, toeni adhana, toeni wito wenu katika maspika mtakavyo mpendavyo. Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema, utapambana kwa ajili ya kuweza kufifisha neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini utashindwa kulizima neno hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu kalimatullah hiya al-ulya, neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala ndilo neno ambalo siku zote huwa ni juu. Utazima neno hili, lakini mwisho wa siku wewe mwenyewe ndiye utakaye kuwa mstari wa mbele kulipeleka neno hili juu na liendelee kuwa juu na juu zaidi. Katika kipindi hiki wanadamu wamemwasi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tupo katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umma ambao unatofautiana na nyumati mbalimbali, umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaona haja kuadhibu umma huu kwa sababu ya mapenzi aliyokuwa nayo kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umma huu unafanya maovu mengi sana ambayo mengine hata hayajafanywa na nyumati zilizopita, lakini nyumati zilizopita pindi walipokuwa wakifanya madhambi makubwa wakavuka mipaka, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akiwaangamiza. Ardhi anaifanya chini juu na anawatokomeza wale watu waliokuwa wakimwasi. Lakini zama hizi kwa mapenzi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyokuwa nayo juu ya umati wake, juu ya watu wa umma wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anachelea, anasitisha kuwaadhibu umma huu, kuleta adhabu ya kuwatokomeza na kuwaondoa katika uso wa ardhi. Lakini waja wanazidi sana kumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya madhambi makubwa na wanavuka mipaka. Unakuta mtu ana ndevu zake lakini anaoana na mtu mwenye ndevu mfano wake. Wanafanya madhambi kama haya, madhambi ambayo yanamkasirisha mno Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii inakuwa na madhambi kuwa ni mengi, yanasababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuleta baadhi ya adhabu kidogo tu ili awakumbushe waja waweze kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tizama ulimwengu ulivyokuwa, wale wanaojiita watu wa dunia ya kwanza wenye kila aina ya nguvu ya kisiasa na kiuchumi wanasumbuliwa sasa hivi na mdudu mdogo ambaye anaitwa coronavirus, na anawafanya wanarudi moja kwa moja kuwaruhusu Waislamu watoe adhana katika misikiti yao, wakiamini kwamba hii adhana ya Waislamu huenda ikawa ni faraja kwetu sisi ya kuondolewa maradhi haya ambayo kwa hakika ni maradhi yaliyowataabisha watu wote, maradhi ambayo yamekuja kulinganisha watu wote, nchi zote. Sasa ni sawa, kila nchi sasa hivi inalia. Hakuna nchi ambayo inasema mimi ni super power, bali super power ndio wale ambao wanaongoza kwa vifo vingi, kwa kupata hasara kubwa kutokana na mdudu huyu anayeitwa corona. Kwa hiyo kalimatullah hiya al-ulya. Makureishi walitoka kwenda kupambana na kalimatullah, kupambana na tauhid katika vita hivi vya Badr, lakini walifeli, na Allah Subhanahu wa Ta'ala alilinda dini yake tukufu ya Kiislamu, na mpaka leo hii dini hii ina nguvu na inaendelea kuwa hai. Hilo ilikuwa ni somo la kwanza, na somo la pili tunajifunza katika vita hivi vya Badr alivyopigana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umuhimu wa dua katika vita, umuhimu wa dua katika matatizo, umuhimu wa dua katika misukosuko yoyote unayokumbana nayo katika maisha yako. Ndugu Waislamu, dua ni muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Dua ni sehemu ya nusura, dua ni sehemu ya ushindi. Ukitaka nusura ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukitaka ushindi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, usipuuzie kusoma dua, usipuuzie kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya muumini. Kwa hiyo usipuuzie ndugu Muislamu, katika shida yako yoyote ile uliyokuwa nayo, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakuitikia dua yako. Na Mwenyezi Mungu anasema ud'uuni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni, nitakujibuni maombi yenu. Katika vita hivyo vya Badri tunajifunza Waislamu waliomba dua, wakaomba msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipokuwa katika hali ngumu, kukabiliwa na Makuraishi waabudia masanamu waliokuwa katika batili, wanataka kuufyeka Uislamu. Waislamu waliinua mikono yao wakamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala msaada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia msaada wa malaika 1000. Wakaja kuungana na Waislamu, wakaja kuungana na masahaba ambao waliungana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ili kuulinda ujumbe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili kuulinda Uislamu, ili kumuhami Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika vita hivyo vya Badr. Katika vita hivyo vya Badr, Makuraishi kama tulivyosema walikuwa ni wengi kuliko Waislamu. Makuraishi walikuwa ni 1000, walikuja kwa wingi kutoka katika ardhi ya Maka kuja katika ardhi ya Badr kuweza kuwaua Waislamu, kuweza kuua Uislamu, kufyeka Uislamu, kufyeka utaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuimaliza ile kazi ambayo kwayo ametumwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kufikisha kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Waislamu walimuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na dua yao ilizaa matunda makubwa. Katika Suratul Anfal aya ya 9, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha namna waumini walivyomuomba msaada katika uwanja wa Badr. Anasema bismillahir rahmanir rahim, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Mwenyezi Mungu anasema pindi mlipoinua mkono mnaomba msaada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fastajaba lakum, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuitikieni dua yenu, bialfin minal malaika, kwa kukutumieni malaika 1000, murdifin, wakiwa wamepangana na wanafatana wakishuka kutoka mbinguni kuja kukupeni msaada enyi wafuasi wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, enyi mlio ukubali ule ujumbe aliyokuja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na mkawa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba Uislamu ni wenye kubaki, huku mkizitanguliza nafsi zenu na mali zenu kwa ajili ya kuuhami Uislamu. Hilo ni somo la pili linalopatikana katika vita vya Badr, yani ambalo ni somo la dua, umuhimu wa dua ambao tunajifunza kutoka katika vita hivi vya Badr. Kwa hiyo Muislamu, hakikisha katika maisha yako usiwe mbali na dua. Soma dua mbalimbali, tawakkali kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msaada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko mbali na waja wake. Ukimuomba dua kwa ikhlas na ukimtegemea yeye tu Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata msaada wa haraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Somo la pili linalopatikana katika vita hivi vya Badr ni somo la taqwa walwahdatu baina almuslimin, yani uchamungu Na wahda baina ya Waislamu. Tunapozungumzia uchamungu ni au takwa, ni jambo ambalo ni muhimu sana ndugu zangu Waislamu. Tunasoma katika Uislamu ya kwamba jambo ambalo linawaingiza watu wengi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, au sifa bora ambayo itawaingiza watu wengi katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni attaqwa, ni uchamungu, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa husnul khulq, na kuwa na tabia njema. Kwa hiyo Uislamu unasisitiza zaidi vitu hivi viwili, attaqwa wa husnul khulq, yani taqwa, kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa na tabia njema. Si elimu, yani kwamba elimu nyingi uliyokuwa nayo ndiyo sababu ya mafanikio na kuingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu peke yake haitoshi. Elimu pasina kuwa na husnul khulq, pasina kuwa na tabia njema, ni elimu ambayo haina manufaa yoyote. Lau kama elimu tu peke yake ingelikuwa inatosha kwa mwanadamu kuwa na sharafu, kuwa na utukufu na ikawa ni sababu ya kuingia kwake peponi, basi shetani ndo angelifaa kuwa wa kwanza na sharafu hii, ndo angelifaa kuwa na utukufu wa hali ya juu, kwa sababu alikuwa na elimu nyingi sana. Aliona vile vitu ambavyo sisi bado hatujaviona, alisikia vitu vingi sana ambavyo sisi bado hatujasikia, na alikuwa na elimu juu ya vitu vingi sana sisi ambavyo bado hatujawa na elimu navyo. Sisi vile vitu ambavyo tunavitambua kwamba ni ilmul ghaib, yeye anavitambua kwa kuviona shetani, lakini elimu yake haikumfaidisha na lolote, na akawa ni kiumbe aliyelaaniwa atakayeingia katika moto wa Jahannam, na kiongozi katika watu watakaotupwa katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na mwisho mbaya utakaotuingiza katika moto wa Jahannam. Ndugu Waislamu, kuna mshairi mmoja anasema kwamba alkhulqu bila ilmi la yadhurru sahibahu wal ilmu bila khulq yadhurru sahibahu wa yadhurru nnas, kwamba unapokuwa na tabia njema pasina kuwa na elimu, hiyo tabia njema haitokudhuru katika maisha yako, hata kama huna elimu lakini una tabia njema. Tabia njema itakupelekea uingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini al-ilmu bila khulq, kuwa na elimu pasina kuwa na tabia njema, yadhuru sahibahu, inamdhuru yule mtu aliyekuwa nayo. Wewe una elimu lakini hauna tabia njema katika jamii, basi utambue ya kwamba wewe elimu uliyokuwa nayo itakudhuru na itakupelekea uingie katika moto wa Jahannam, bali elimu yako itapelekea uidhuru jamii yako, elimu yako itapelekea uwadhuru watu. Kwa hiyo somo tunalojifunza hapa katika vita vya Badri kutoka kwa Waislamu ni attaqwa wa husnul khulq wal wahda baina almuslimin. Walikuwa na takwa, walikuwa na tabia njema, wakisikiliza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama analowafundisha na wanaweka katika matendo yao. Lakini jambo lingine walilokuwa nalo ilikuwa ni umoja wao walioonyesha katika vita vya Badr. Umoja wao ulikuwa ni njia, kana tariqan ila nasri wan najah. Umoja wao ulikuwa ni njia ya kuelekea katika ushindi, ulikuwa ni njia ya kuelekea katika mafanikio yao duniani na akhera. Kwa hiyo lau kama si umoja waliouonyesha katika vita hivyo vya Badri katika siku hiyo, na wakapanga safu moja ya mapambano, basi wangelifeli mbele ya maadui wa Uislamu. Somo hili ni muhimu sana, tujifunze sana kuwa na umoja. Adui wa Uislamu huwezi ukamshinda isipokuwa mtakapoungana na kuwa kitu kimoja, kama walivyofanya katika vita vya Badri.
Umoja wao ni sehemu za siri ya ushindi iliyopatikana katika vile vita vya Badr. Somo la nne tunaloweza kujifunza katika vita vya Badr, an-nasru min Allah. Nusra inatoka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nusra inatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. An-nasru biyadillah. Nusra inapatikana katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatoka mkononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema, waman nasru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Hakuna nusra, hakuna ushindi isipokuwa ni kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika suratu Ali Imran aya 126. Kwa hiyo ushindi, mafanikio vinatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, vipo mikononi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ushindi na mafanikio havitokani na wingi wa watu, kwamba watu wakiwa wengi ndo watashinda, la, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vita vya Badr aliwanusuru masahaba wa Allah wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, aliwanusuru wa Waislamu katika uwanja huo wa vita wa Badr, pamoja na ule uchache wao katika idadi. Maanake walikuwa ni watu 333 huku maadui wakiwa ni 1000, lakini bado Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa ushindi. Kundi dogo linaweza likashinda kundi kubwa, lakini kwa sharti kwamba ushindi huo uwe unatokana na imani, al-imanu billah, imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba walikuwa na imani wakimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, na si imani peke yake kwamba mimi namwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ananiona niko kwenye matatizo basi atanipa msaada. Unakaa unabweteka, unajisahau, wala huchukui hatua yoyote. Bali siri ya pili ili muweze kupata ushindi, nusura ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa tayari mna imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni yale maandalizi yenu mliyokuwa nayo. Kwa hiyo maandalizi ya umma yako namna gani? Yani katika kuupokea ushindi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unatizama ni namna gani walivyojiandaa, namna wawezavyo kujiandaa kijeshi. Mmejiandaa namna gani? Jiandaeni kijeshi kwa namna mnayoweza, kwa nguvu zote mlizokuwa nazo, kwa kiwango chochote kile, ili kuweza kupambana na adui yenu. Kwa hiyo inatizama maandalizi yenu upande wa kijeshi, maandalizi yenu upande wa kiimani, maandalizi yenu upande wa kiushujaa pia. Sio mnaingia katika kukabiliana na maadui zenu wakati mkiwa ni waoga. Kwa hiyo maandalizi gani mliokuwa nayo katika upande wa ushujaa? Wapiganaji wa vita vya Badri walikuwa ni mashujaa. Hakuna ambaye alikuwa ni muoga katika vita hii, na hakuna aliyekimbia vita vya Badri. Wote walithibiti katika hii vita na wakaunusuru Uislamu. Lakini pia inatizamwa ujasiri mliokuwa nao na kutokuvunjika moyo na ile yakini mliokuwa nayo ya kwamba sisi Waislamu tunapambana katika upande wa haki, na tunapambana kwa ajili ya haki, na tunapambana kwa ajili ya kuipenda haki, na tunapambana kwa ajili ya kuwa pamoja na haki. Mkishajua hayo yote, hii itawaongezea ujasiri, itawaongezea ushujaa, itawaongezea imani zaidi ya kuweza kuunusuru Uislamu katika hali yoyote ile, hata kama mtu atapata shahada. Hili ni somo tunalojifunza kutoka katika vita hivi vya Badr, ambalo kwa ufupi somo hili tumeliita kwamba ni an-nasru min Allah, an-nasru biyadillah, ushindi unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ushindi uko mikononi mwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuweni na imani na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha fanyeni hatua zozote zile mnazoziweza kwa ajili ya kupambana kuunusuru Uislamu, na Allah atakupeni nusura yake. Somo la tano, somo hili linahusu uongozi. Tunajifunza kitu kinachoitwa kiongozi kukubali kushauriwa. Katika vita vya Badr, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufunza funzo hili. Na kiongozi sio usikilize ushauri wa watu Kisha upuuze ule ushauri na usiufate, bali unatakiwa usikilize ushauri kisha ufanyie kazi yale mawazo mazuri unayopewa kutoka kwa watu wengine unaowaongoza. Funzo hili anatufunza Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam sehemu ile ambapo Hubab bin Mundhir alipomshauri Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu Hubab bin Mundhir alikuwa ana tekniki nyingi za kivita. Kwa hiyo baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kufika na watu wake katika ile ardhi ya Badr, aliweka jeshi lake la Waislamu katika upande ambao kulikuwa kuna maji, kuna kisima cha maji, na wakawa wanajiandaa akipanga majeshi yake ili kuja kuwakabili majeshi ya mushirikina wanaotokea katika ardhi ya Makka. Huyu Hubab bin al-Mundhir alimuuliza Bwana Mtume kwamba sehemu hii ulipoweka majeshi yako, ewe mtume wangu, ni wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala au si wahi, bali ni katika mtazamo wako? Mtume akamwambia bali si wahi, ni mtazamo wangu. Akamshauri basi sehemu hii haifai, inatakiwa jeshi hili tulipeleke sehemu nyingine, sehemu ambayo watakuja Makuraishi watatukuta sisi tupo katika eneo hilo, ambapo mbele yetu kutakuwa kuna mto, kuna chemchemi ya maji, na visima vyote katika ardhi ya Badri tuvifukie, ili wakija wakose kunywa maji, wapigane katika hali ya kuwa wana kiu sana, na sisi Waislamu tutakuwa tuna uwezo wa kupata maji ya kunywa na kutuliza lile joto la mwili, huku tukipata nguvu ya mapambano na kuweza kuwakabili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikubali huu ushauri, na alichokifanya akachukua jeshi lake na kulipeleka ile sehemu ambayo leo hii inaitwa Al-Arish, na sehemu hii kumejengwa msikiti, kuna msikiti wa kihistoria unaitwa Masjidul Arish. Ni sehemu ambapo ndilo eneo ambalo Mtume aliweka jeshi lake kuongoza katika vita hivyo vya Badri. Kwa hiyo ilikuwa ni eneo ambalo linatoka zile dasturi, amri za uongozi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kumalizia somo la sita ni kwamba min akhlaqi ghazwat Badr arrahma, katika vita vya Ghazwat Badr ni kuwa ni rahma. Tunajifunza rahma, tunajifunza upole. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ni mpole katika vita hivi vya Badr. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alionyesha huruma ya hali ya juu, huruma ambayo ni somo kwetu sisi ambao tunamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika umma huu, umma ambao kwa hakika ni umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauhurumia, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye Ar-Rahmanur Rahim, ni mwingi wa rehema, mwenye kurehemu katika umma huu, na mtume wa umma huu ni Raufun Rahim, Nabiyur Rahma, ni Rauf, ni mwenye upole, ni nabii ambaye ana rahma, mwenye kuwahurumia watu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika vita hivi alikuwa na huruma. Kilichofanyika, walitekwa mateka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia wawatendee haki, wasiwadhulumu, wakae nao kwa vizuri, na wale wengine ambao walitaka kuachiwa ili watoe fidia mali zao, Mtume aliwakubalia baada wao kumwambia sababu ni kwa nini wanaomba Mwenyezi Mtume awaachie huru. Lakini wale ambao hawakuwa na uwezo wa kutoa mali, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahurumia na akawaambia, mmoja wenu katika nyinyi mateka amfundishe au awafundishe watoto wa Waislamu, awafundishe kuandika, awafundishe kusoma, na wakafanya hivyo wakaweza kuachiwa huru. Hili ni somo ambalo tunajifunza kutoka katika vita hivi vya Badr. Uislamu unatufundisha kuwa na huruma, kuwahurumia hata maadui wetu, kwamba almuslimun innal muslimina yuhibbuna al-a'da yuhibbuna al-khaira al-a'daihim, wanaipenda khairi kwa ajili ya maadui zao. Walau rafa'u alaihim as-suyuf, hata kama watanyanyua panga kuweza kuwaua Waislamu, lakini Waislamu wanawatakia khairi. Wayabukuna asafan alaihim idha matu ala al-kufr, na wanawalilia kwa kuwahurumia wakifa katika ukafiri. Kwa sababu gani? Lianna qulubahum qad imtalaat rahmatan ala khalqillah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam namna hivi alikuwa akiwaombea Watu waliokuwa wakimkosea na wakimdhulumu na waliompiga kwa mawe katika ardhi ya Taif. Mtume aliinua mikono na akaombea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, Mola wangu na kuomba uwasamehe. Allahumma hdi qaumi, Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Hizi ni dua ambazo Mtume alikuwa akiwaombea waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waliomkosea, akionyesha huruma yake. Na sisi tunatakiwa kujifunza kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Uislamu ni huruma, Uislamu ni upendo, Uislamu ni amani, na ndio maana Uislamu ukaitwa kwa jina la Al-Islam, Dinul Islam, yani ni dini ya huruma, ni dini ya upendo baina ya watu. Tunaishi kwa watu salama salimini. Madamu mtu hajakufanyia uadui, basi usimfanyie uadui. Madamu mtu hajakupiga vita, basi usimpige vita, na akikupiga vita, basi pigana vita kwa kile kiwango ambacho yeye amekufanyia uadui. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin.